Kalenda ya kinabii ambayo kwa jina jingine la kimaandiko inaitwa ishara za mwisho wa nyakati. Ishara za mwisho wa nyakati. Kusema ishara za mwisho wa nyakati, tunazungumzia kalenda ya Mungu ya kinabii ambayo ndani yake mna matukio ya kinabii yaliyotabiriwa kutokea duniani kuanzia Yesu Kristo alipofufuka na kupaa na ujio wa Roho Mtakatifu mpaka Yesu Kristo atakaporudi mara ya pili duniani na mambo atakayoyafanya duniani baada ya kurudi mara ya pili, alafu ndo tunafika mwisho. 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 Sasa huo mwisho unatokana na majibu ya Yesu Kristo kwa wanafunzi wake walipomuuliza juu ya ishara za mwisho wa nyakati katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 3 mpaka 25. Hapo kuna kisa kamili hapo. Alafu na majibu ya Mtume Paulo kwa Wakorintho wa pili, no, kwa Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 mpaka 12. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 mpaka 12. Hivyo vitabu viwili na hizo sura na hiyo mistari niliyoitaja, ndani yake ndiyo kalenda ya kinabii yenye ishara za mwisho wa nyakati, na ndani yake mna matukio ya kinabii kwa kuzingatia mtiririko wa kalenda toka Yesu kupaa, Roho Mtakatifu akashuka, mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili duniani na mambo atakayo yafanya baada ya kurudi mara ya pili na baada ya hayo mwisho. Mwisho. Na huo mwisho unaotajwa hupo ni mwisho wa mbingu za sasa na nchi hii. Mwisho. Alafu unaanza ukurasa mpya. Sasa mtu yeyote asiyeyajua haya ni sawa na msafiri ambaye hajui anakokwenda na hajui atafika lini. Unaweza ukafikiria huyo msafiri wa namna gani? Anasafiri, lakini anapoingia ndani ya chombo cha usafiri hajui hicho chombo kinaelekea wapi na yeye mwenyewe anaenda wapi, lakini anajua anasafiri. Usimcheke wala usimuone kwamba ni mwenda wazimu, maana ndivyo tulivyo wengi kwa habari za ujumbe huu. Usipokuwa na majibu sahihi juu ya ishara ya haya matukio ya mwisho, mtiririko wake, usipoyajua haya kwa usahihi, unakuwa na maisha yasiyokuwa na mwelekeo, iwe ni duniani hata baada ya duniani. Maisha yasiyokuwa na mwelekeo. Unaishi for survival, yaani unaishi kula, kunywa, ukalale. Ukiamka shughuli ndio hiyo hiyo, kula, kunywa, ukalale.
Basi unakuwa huna, hata kama una mipango mikubwa sana ya miradi mikubwa sana hapa duniani, ya kiuchumi, ya kibiashara, ya umiliki wa aina yoyote, hayo hayakupi mwelekeo wa hatima ya maisha yako. Na ndiyo maana Roho Mtakatifu ametenga muda huu tuwe na kipindi hiki, tuwe na siku hizi 90. Tunalenga watu wasioamini waje wampokee Yesu Kristo, awafungue katika vifungo vya dhambi na shetani. Lakini kusudi kuu ni agizo la Yesu Kristo kwa wale aliowaambia mtakuwa mashahidi wangu, na kuna mausia aliyowapa na akatupa na matumaini ya kwamba kuwepo kwetu hapa ni kwa kimkakati. Tuko hapa kimkakati, hatupo kwa sababu tu tumezaliwa tukajikuta tupo. Baada ya kuingia katika ufalme wa Yesu Kristo, tunaishi hapa kimkakati, na mkakati huo unaanza na kuifahamu kalenda ya kinabii, ili ujue tumetoka wapi, tuko wapi sasa, na tunakoelekea kukoje. Kuna kimatukio, nazungumza kimatukio, yale matukio makubwa ya kinabii yaliyotabiriwa kutokea hapa duniani. Tujue sisi tuko katika majira gani kinabii, na yanayotokea yaliyotabiriwa yanatokeaje? Sisi tunakuwa tunatimizaje unabii? Yaani hapa tulipo kila mtu anatimiza unabii kwa njia moja au nyingine. Kila mmoja wetu kuna namna anavyotimiza unabii katika kalenda ya kinabii kwa njia moja au nyingine.
Pia hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie. Mungu ni mwaminifu. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana.
Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo na Askofu Sylvester Gamanywa.
Mvua zitanyesha, mvua za baraka zitanyesha, mvua ya uponyaji utanyesha.
Kila siku kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 11:30 jioni hadi saa 1:30 usiku. Vifungo vya magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa tiba za kawaida, laana na mikosi, ufukara, kufilisika, kupoteza haki na fursa za kiuchumi, matatizo ya vifungo vya nguvu za majini, mizimu, uchawi, ndoto chafu, vitu vinavyotembea mwilini na sauti masikioni, migogoro sugu ya ndoa na familia, ugumba na utasa. Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo. Nyote mnakaribishwa.